Yes, ebana, swala la Saido Ntibazonkiza katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans bado linaendelea kutengeneza headlines, na hii inatokana na matukio mawili matatu yaliyopita ya Saido Ntibazonkiza, na leo kuna mapya yameibuka, na mimi niko hapa kukusimulia kile ambacho kilitokea katika mchezo dhidi ya Gwambina. Lakini baada ya pale kuna kikao kizito kiliketiwa, lakini pia hivi sasa kuna hatua nyingine ambazo zinaendelea kutoa alama kwamba kuna jambo haliko sawa kwa upande wa Saido Ntibazonkiza pamoja na klabu yake anayoitumikia hivi sasa, yani Dar es Salaam Young Africans. Kama tunavyojua, katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara baina ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Gwambina, Saido Ntibazonkiza aliingia akitokea bench na kuweza kufunga bao katika dakika ya 94, na baada ya kufunga bao lile alionyesha ishara ya kuomba mabadiliko, kitendo ambacho kilichukuliwa kama masihara hivi, lakini alipolazimisha yeye mwenyewe kutoka nje ndio ambapo ilionekana kwamba Saido Ntibazonkiza alikuwa anamaanisha kile ambacho alikifanya baada ya kufunga bao lile la tatu. Lakini baada ya mchezo kumalizika, kaimu kocha mkuu wa Yanga Juma Mwambusi aliweza kulizungumzia swala lile na kusema tu ni aina ya ushangiliaji ambayo Saido Ntibazonkiza aliweza kuichagua katika mchezo ule, lakini pia kwenye goli lile ambalo alilifunga dakika za jioni kabisa dhidi ya klabu ya soka ya Gwambina. Sofa stories ikawa hivyo, ikaonekana kwamba hakuna tabu yoyote ama hakuna shida yoyote baina ya Saido Ntibazonkiza. Lakini pia siku iliyofuata sasa baada ya mchezo kumalizika, Saido Ntibazonkiza inasemekana alikutana na kocha mkuu wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi ambaye ndiye ameteuliwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Yanga. Na siku hiyo wakati ambapo Saido anafanya kitendo hicho, Nasreddine tayari alikuwa ameshateuliwa kuwa kocha mkuu, lakini tu bado alikuwa hajakuwemo kwenye majukumu ya timu kwa sababu ndio ilikuwa siku hiyo hiyo. So far, baada ya mchezo kumalizika na futari ikaandaliwa kwa ajili ya wale wachezaji wenye imani ya dini ya Kiislamu, na hapo ndipo Saido akakutana na kocha wake mkuu Nasreddine Nabi, na inasemekana kwenye picha hii ambayo inaenea mtandaoni kwamba kocha mkuu huyo alimtaka Saido Ntibazonkiza aweze kuomba radhi kwa kitendo chake kile, lakini wanaotafsiri picha hii, baadhi ya watu wamesoma body language ya Saido Ntibazonkiza na wengi wameona kutokubaliana na jambo fulani, kwa sababu kama picha inavyoonekana Saido hayuko kwenye hali ya kawaida, na hata ukiangalia watu wengine wanaomzunguka Saido pamoja na kocha mkuu, kuna jambo fulani hivi wanali observe ambalo silo la kawaida, watu ambao wamebobea kidogo kwenye kusoma body language. Kwa hiyo unaweza kuona hata Antonio Nugaz kule kuna pose fulani hivi ameliweka kama kuna jambo fulani ambalo halieleweki hivi ama jambo fulani ambalo sio zuri ambalo linaendelea katika kikao hicho. Kwa hiyo wengine wametafsiri kwamba Saido Ntibazonkiza amegoma kuomba radhi, lakini pia wengine wameenda mbali na kusema kocha mkuu Nasreddine Nabi amedai kwamba endapo Saido Ntibazonkiza hataomba radhi, basi mchezo ule dhidi ya Gwambina ndio utakuwa mchezo wake wa mwisho kuweza kuitumikia Dar es Salaam Young Africans katika msimu huu wa 2020 2021. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi, kila mtu anatoa tafsiri yake, japo Dar es Salaam Young Africans yenyewe hawajaja na tamko juu ya swala hili ama juu ya kikao hichi cha kocha mkuu ambaye Nasreddine pamoja na kiungo wao mshambuliaji huyu Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo ni changamoto hizi ambazo zinaendelea, watu kila mmoja akijaribu kutafsiri picha hii jinsi ambavyo anaiona, lakini pia kile ambacho alikisema pengine kaimu kocha mkuu wa Yanga Juma Mwambusi kinaonekana kina changamoto, kwani alikiri kwamba hakuna tatizo lolote ambalo lilitokea, lakini pia Saido Ntibazonkiza ameonesha kwamba pengine kuna jambo ambalo limo ndani ya moyo wake na anajaribu kulisema kupitia kwenye public na kujaribu kutoliweka wazi, lakini yeye anaonesha tu zile body language na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitu kingine ambacho kimekuwa ni next step basa baada ya hichi na kikao cha Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa Yanga, pamoja na Saido Ntibazonkiza, ni kwamba Saido ameenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na akafuta picha zote zile ambazo amepiga katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Ukitembelea ukurasa wake wa Instagram hivi sasa kwa jina la Ntibazonkiza namba 10, basi utaweza kushuhudia hivi.
Kwamba hakuna picha yoyote ya Saido Ntibazonkiza akiwa na uzi wa Yanga, na picha hiyo ambayo unaiona ya mwisho akiwa amevalia jezi ya blue bahari ni picha ya Oktoba 2019. Kwa hiyo kuanzia hapo 2020 picha zote amefuta mpaka zile ambazo amekuja kujiunga na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, kitu ambacho kinaleta pia tafsiri kwa watu wengine kujaribu kuangalia ni kitu gani ambacho kinaweza kumpelekea Saido Ntibazonkiza kufuta picha zake hizo, akiwa na kumbukumbu nzuri ya kuitumikia klabu ya soka ya Yanga, akiwa na baadhi ya mataji ameshinda na Yanga, lakini pia karia yake ikiwemo hapa, bado hajaachana na Yanga. Kwa nini afute picha zote hizo? Kwa hiyo inaonyesha kwamba pengine kuna kutokukubaliana baina ya kwenye kikao hicho pengine na kocha mkuu Nasreddine Nabi, ama yeye tu na klabu ya Yanga, kuna changamoto yoyote ambayo imeweza kutokea na vitu vingine kama hivyo. Inaonyesha tu vitu kama hivyo. Kwa hiyo hatuna taarifa ambayo ni ya uhakika kusema kwamba Saido Ntibazonkiza amevunja mkataba ama kuna jambo ambalo hajakubaliana na viongozi wa Yanga ama na klabu ya Yanga, bali kumekuwa na taarifa hizi ama viashiria hivi vya Saido Ntibazonkiza ambavyo ameweza kuvionyesha. Kwa hiyo ni jambo ambalo bado halina taarifa rasmi na halina tamko ambalo limetolewa pengine na Yanga ama limetolewa na upande wa Saido mwenyewe juu ya kutokubaliana na jambo lolote ambalo linaendelea na klabu kati yake yeye na klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni jambo ambalo bado ni tetesi na kila mtu anajaribu kulielezea kwa maoni yake binafsi. Hakuna mtu ambaye pengine ana uhakika wa 100% kwamba Saido amekumbwa na jambo hili na hili na pengine hatima yake itakuwa ni hivi. Kwa hiyo kila mtu bado analielezea kama mfumo wa tetesi na kitu gani ambacho anahisi kimetokea upande wa Saido Ntibazonkiza, lakini uhalisia wenyewe pengine tusubirie mwisho wa msimu utakapofika, maamuzi gani yatafuata kwa Saido Ntibazonkiza juu ya hatima yake ya kuendelea kusalia katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini kwa upande wa mashabiki wa Yanga, wengine wanaonekana kuchukizwa na kitendo hicho, wakipata reference ya kile ambacho kilitokea msimu mmoja uliopita juu ya Bernard Morrison, juu ya matukio ya utovu wa nidhamu, wakidai Morrison alianza hivi hivi kususia baadhi ya mechi, kutaka nini, vitu vingi vingi ambavyo Morrison alivifanya msimu uliopita kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo Saido na yeye anavyofanya hivi baadhi ya vitu hivi, kufuta picha, kuonekana kwenye kikao hivyo na ubishi fulani fulani hivi, basi naweza kuwakumbusha mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga juu ya kile ambacho kilitokea msimu mmoja uliopita kwa upande wa Bernard Morrison. Hem, nipe comment yako wewe, umelitizama swala hili la Saido Ntibazonkiza, unahisi kuna tatizo baina ya Saido na upande wa Yanga?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.